Ya zawadi hii,
And speak a word of blessing for the team that is here, for the way God has done using them to be a blessing to us.
na aweze kusema neno la baraka, aweze kusema neno la baraka ajili ya kikundi hiki, kwa kazi yote ambao Mungu alifanya ndani yao ili kuweza kutubariki.
And before you finish,
Yes, kupitia maombi.
So let's, yes.
Tuombe Mungu kwa ajili ya mibaraka ambayo tunapewa,
Let us pray to God because of the blessing that we have received.
sababu mara mingi sisi wanadamu tunapenda baraka mali
Because most of the time as human beings, we like blessing, we like wealth, we like the blessing in terms of money.
au baraka pesa, lakini baraka ya neno la Mungu
But the blessing in terms of the word of God, this one is eternal blessing.
ni ya umilele na milele, sababu inakuwa na uhai ndani yake.
Because it's a living blessing.
Amen.
Amen.
Tuombe Mungu.
Let us pray God.
Baba, tunakubariki,
Father, we bless you.
tunakushukuru Mfalme kwa neema kubwa ambayo tumepewa mchana wa leo,
Father, we thank you for this amazing grace that we have received this afternoon,
kwa neema kubwa ambayo ulijalia watumishi wako
for this amazing grace that we have brought through your servants who prepared themselves
ambao walijiandaa wakatafsiri Biblia
to be able to translate this Bible
kwa lugha za wandugu.
in various languages.
Acha Biblia ambayo watakaipokea
Let this Bible that they're going to receive, the Bembe people,
ikuwe baraka kwa ajili ya maisha yao na ikuwe njia ya kweli na uzima kwa ajili ya maisha yao,
to be a blessing upon their lives, and to be a way of life because of their life, for their children, their grandchildren,
kwa watoto wao, wajukuu wao, hata uzazi wote ambao itakaokuwa ndani yao.
until the whole generation that will come to them.
Na bariki wale ambao walijiandaa
Bless all those who prepare themselves because through their families,
kwa jamaa zao, hata milele waendelee na ile mibaraka.
so that they can continue with this blessing eternally.
Tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya kanisa mzima.
Father, we thank you because of the entire church.
Acha jina lako lihimidiwe na lipewe sifa milele.
Oh, praise God. Let your name be glorified forever and ever.
Tunakubariki na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
We bless you and we thank you. In the name of Jesus Christ, amen.
I believe there's one more gift here, which may be, I believe this is
Ninaamini bado kunakuwa ingine zawadi hapo.
yes. And one more gift, these are songs, hymn songs in Bembe language.
Kunakuwa zingine nyimbo za pambio, pambio.
Nyimbo cha Wanja Inabemba. Hallelujah. Maybe to just confirm what you are saying, we as a church, we are introducing Bible training to our church members and leaders. We want to teach from Genesis up to Revelation to all our leaders and our church members as a way of preparing them in knowledge of the Word of God.
And these are just the beginning. We're going to have 15 more New Testaments by the end of this year.
Oh, thank you so much.
Kwa kuwakilisha kazi,
Unasema? Yeah, ongea.
kwa kuwakilisha kazi ambao wandugu wanafanya katika huduma yao, ni kusema kwamba kama kanisa tulianzisha ama tunakuwa karibuni kuanzisha kipindi cha mafunzo ya Biblia, ili kuweza kuandaa watu katika neno la Mungu. Nimesema kwa mengi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amesema pia kuna vitabu vingine ambavyo bado vinakuja, mtazipokea. We have also one request as well. We have other languages. Our pastor John, he speaks Hema language. If you get copies in Hema, please bring them. Our brother Fisto speak Lingala. Eh? Eh? If you have copies in Lingala language, please bring them. It will also be a blessing to us.
Tunakuwa pia na ombi kwa ajili ya wandugu wetu wengine, kama mchungaji Jean anazungumza Kihema, kama ndugu Fisto anazungumza Lingala, ikiwapendeza tutapendelea kwa pia tuwe na makopi ya Kihema hata na Lingala ajili ya wandugu wengine.
Hallelujah.
A great blessing.
Asante Mungu.
So what we are going to do, there's one more thing that I want us to see. I want our visitors to know that we have really welcomed this, and we are going to sing a song together, a Kibembe song,
Ninapenda mjue kwamba wageni wetu wajue kwamba kabisa tumefurahia na tumekaribisha kazi ambayo umeifanya. Tutaenda kuimba nyimbo moja katika lugha ya Kibembe, pambio za Kibembe.
in number 106. For those who know this song, they will sing with me.
100 na ngapi?
Ikana na ikana nantoba.
106.
Nalinganya abecha tata wane bibyo byose obiwa bondile. Byalangesha makala mobe manga mmachie mosema mne byose. Nao anga abecha soshi, obensoshi, oh. Katika Kiswahili naimba, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Karibu msimamizi.
Welcome to the MC.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpepee Bwana kwa vigeregere kwa baraka tulizopokea. Bwana asifiwe sana. Pia tunakaribia kumaliza ibada letu na waza na muda wa kusikia matangazo.
We are about to end our program, our service. Time for announcement. Welcome to the secretary for the announcement.
Tunahitaji matangazo ya kanisa ili isikilike kwa watu wote wanamemba wa kanisa.
Church announcement so that it can be heard to all the church members.
Asante mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matangazo kuhusu wageni,
Announcement concerning our visitors.
kwa kanisa yetu kila siku ya Mungu tunaanza kuingia saa 4 kamili
We always meet here from 10 a.m.
na tunamaliza saa 6 ama saa 6:30.
and our service goes up to between 12 and half past 12.
Na tangazo ambayo inafuata ya kwamba leo tumebarikiwa na wageni 14.
And next announcement, today we have 14.
Tafadhali piga makofi sisi wote tafadhali. Na sisi wote kwa jumla leo tuko watu 105.
Altogether we are 105. One.